Nijongee kwako Suleiman Bin Majjid, wewe kama mchambuzi wa siasa za kimataifa, uwepo wa raia wa kigeni nchini Afrika ya Kusini unafikiri pengine ndio unachangia vijana nchini Afrika ya Kusini kukosa ajira?
Kwa upande fulani ninaweza nikasema uwepo wa raia wa kigeni nchini Afrika Kusini umekuwa ukipelekea kukosekana kwa ajira kwa vijana wazawa nchi ile, lakini kwa upande mwingine ninaweza nikasema uvivu ndio sababu kuu ambayo inapelekea raia wa kigeni wakiwa nchini Afrika Kusini wapate ajira, lakini wenyeji washindwe kupata ajira. Leo hii tumeona vurugu zinazoendelea nchini Afrika Kusini, tumeona zimekuwa zikiwaandama raia wa kigeni kutoka nchini Nigeria. Lakini nikukumbusha jambo moja, Nigeria ni miongoni mwa nchi zenye idadi kubwa ya wasomi barani Afrika. Nigeria watu wake wengi wamesoma, na hawa watu wake wengi baada ya kuwa wamepata elimu wameamua kuondoka nchini kwao Nigeria na kwenda mataifa mengine kwenda kujitafutia ajira. Kwa maneno, nchini Afrika Kusini tunaona idadi kubwa ya wasomi ambao wa kigeni ambao wanafanya kazi kutoka nchi za Kiafrika ni watu wa Nigeria, na ndio maana raia wa Afrika Kusini hasa vijana wamekuwa wanajenga chuki dhidi ya raia wa Nigeria. Lakini pia tuangalie hata wengine ambao hawafanyi kazi na uzoeaji wasomi. Raia wengi wa mataifa ya Kiafrika ambao wako nchini Afrika Kusini wamekuwa wanafanya shughuli nyingi sana za kujituma ambazo zimekuwa hazifanywi na wenyeji wazawa. Sasa jambo kama hili limekuja kujenga chuki. Raia wa Afrika Kusini walikuwa wanajenga chuki dhidi ya raia wa kigeni ambao wamekwenda pale wakiwa wanawaambia kwamba mnakuja kwetu kuja kutupora ajira zetu, lakini bila kuangalia wao wenyewe. Wao wenyewe ni wavivu, hawataki kufanya kazi, kazi zao zimekuwa zinafanywa na wageni. Sasa hiki kitu kinaleta taswira mbaya sana, kinaleta taswira mbaya sana Afrika na dunia nzima kiujumla.